Kila niendapo namkuta.
Nashangaa na Samia kila niendapo namkuta.
Nashangaa na Samia kila niendapo namkuta.
Nashangaa na Samia kila niendapo namkuta.
Nikienda Mwanza
namkuta, namkuta.
Nikienda Tabora
namkuta, namkuta.
Nikienda Dar
namkuta, namkuta.
Nashangaa na Samia kila niendapo namkuta.
Nashangaa na Samia kila niendapo namkuta.
Nikienda Rukwa
namkuta, namkuta.
Nikienda Mbeya
namkuta, namkuta.
Asante, niombe tukae. Ni baadhi ya mikoa wanajua. Sasa ili viongozi wa kwenye makata na kwenye mawilaya mjue zaidi, mjitume tu kwenye kufanya kazi, kwa sababu ili uweze kuonekana na ili uweze kupata fursa mbalimbali ni lazima ujitume kwa nafasi yako. Yaani ukiwa katibu wa kata, ukiwa unamtegemea mwenyekiti, hawezi kufika popote. Kazi ya katibu ni kumshauri mwenyekiti. Leo hii Mheshimiwa Rais kutaka kujua kata ya Sumbawanga Asilia kuna kijana fulani na majina yake yako hivi, sio rahisi kama mnavyofikiria. Lakini tukivaa uzalendo na ujasiri, mama naye anapenda watoto wake, atataka kujua kata ya Sumbawanga Asilia kuna wakina nani wanangu. Sasa ni kazi nyepesi, ni kazi ngumu, na wepesi umekuja baada ya mwenyekiti wa manispaa na viongozi wengine kuwatafuteni nyie. Lakini watu, mimi naweza nikawa naona nje kwenye bati kule, lakini mwingine akawa naona kwenye feni, mwingine akawa naona kwenye meza hapo hapo alipokalia. Tujitahidi sana, mkoa wetu ni maskini, ndugu jamaa na marafiki wanatutegemea ili tuje tuwasaidie. Sisi tunaelewana vizuri? Sehemu yote penye mafanikio hapawezi kukosa nini? Vikwazo. Kwa kuna watu watakuja na wataonekana wanawapenda sana. Kwa nini hakukupa mahaba na hakukupenda kabla ya kuja kwenye taasisi? Ni lazima mjitafakari na mliangalie hilo kwa umakini. Unapokutana na jambo lolote, mtu anakuja na kununulia nyama, kuku, muulize kama ni issue ya taasisi, mwenyekiti wangu wa manispaa anajua, ana taarifa na hizi nyama unazonipa. Mikoa mingine kidogo wamepiga piga hatua.